Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii kisha subscribe, like na kushare.
Meli TV Updates.
Kwenye supply relationship tukifeli kufanya hivyo, maana yake ni nini? Hatuwezi kuoperate, si ndio jamani? Otherwise ndio hii tutabaki tu na watu ambao
Wakuu wa vitengo vya manunuzi na ugavi chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi wamekutana jijini Mwanza ikiwa ni mwendelezo wa vikao vya kila mwaka vyenye lengo la kubadilishana uzoefu na kuimarishana. Katika wigo huo, wajumbe hawa hupata nafasi ya kuwasilisha taarifa na kuainisha utekelezaji wake, mafanikio na changamoto ambazo hujadiliwa kwa pamoja. Ni kusanyiko la majadiliano la siku 3 ambapo siku ya kwanza na ya pili hutumika kujadiliana kabla ya siku ya tatu ambayo hutumika kwa wakuu hawa kutembelea mradi mmoja mkubwa.
Kwa hiyo tulizingatia hilo swala kama moja ya sababu, ambapo hata tukirudi kwenye sheria pia nayo ni moja ya sababu ambayo inatuambia tunaweza kufanya hivyo.
Bi Stella Katondo ni mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.
Hakika tumejionea umuhimu wa kuwa na vikao hivi kutokana na jinsi ambavyo mmeshiriki kupitia mawasilisho na michango mbalimbali katika majadiliano kama ambavyo imefanyika. Mawasilisho ya taasisi yametoa picha ambayo inashabihiana hususan kwa changamoto ambazo zinajitokeza. Ndugu washiriki, pamoja na changamoto hizo, sote tunajua umuhimu wa vitengo hivi katika utekelezaji wa miradi ya serikali katika taasisi zetu na serikali kwa ujumla. Hivyo nitoe rai kwa wizara ijitahidi kuhakikisha kwamba taasisi hizi kupitia vitengo vyake vya manunuzi wanajengewa uwezo ili kuwa na uweledi katika utekelezaji wa miradi na pia majukumu yao ya kitaasisi. Pia napenda kuikumbusha wizara kuendelea kusimamia kufanyika kwa vikao hivi.
MSCL ni moja kati ya taasisi 14 zilizo chini ya wizara ambayo inasimamia mradi mkubwa wa ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu.
Alilouliza Bwana Zuberi Sam kutoka DMI kuhusiana na ni utaratibu gani ambaye tulitumia katika kumwongezea mkandarasi fedha. Kulikuwa na addendum ama variation au aliongezewaje? Nikiri kwamba taratibu zote zinazohusiana na ongezeko la fedha kwenye mradi zilifuata taratibu zote zinazohusika, ikiwemo pamoja na kuunda timu kupitia idara ya user department, kupitia maombi ya mkandarasi kama kuna justification ya kuongezewa fedha walipitia, na zaidi ya timu moja. Tulianza na timu ya ndani ikapitia, tukapata opinion, tukaenda timu ya pili tena, ikaletwa nyingine tena ambayo iko nje ya scope yetu, lakini kwa ujumla zilionekana kuna facts za kuongezewa fedha na kukuwa na variation. Katika variation ile ya kwanza kulikuwa na ongezeko la asilimia 8.7 the contract sum, na baada ya hapo addendum ya pili ilikuwa na ongezeko la asilimia 11.5. Kwa zote hizi zilikuwa zimetengeneza summation ya addition from the contract sum asilimia 20.2.
Hapa ndo meli inaanza kutengenezwa, ndio unaona vyuma hivi chini ndio inaanza kusambaza chuma, inaanza kupangwa chini kutengenezwa.
Mimi naitwa Rachel Msanga, ni afisa ugavi mwandamizi kutoka shirika la wakala wa meli TASAC. Tumekuwa hapa Mwanza kwa kipindi cha siku 3 kama wakuu wa vitengo vya manunuzi walioko chini ya Wizara ya Uchukuzi, na leo tuko hapa katika meli kwa ajili ya kukagua, na tumefurahi kwamba serikali imeendeleza kazi hii. Na
Pengine picha uliyokuwa nayo awali na sasa ikoje?
Tumejionea kwa macho kwamba meli inaendelea vizuri na vifaa vyote vimeshafika, bado kufanya installation ya umeme na viti na vitu vingine vidogo vidogo kwa ajili ya kuwa launched.
Mwenyekiti wa kikao hiki ni mkurugenzi wa ugavi na manunuzi sekta ya uchukuzi Bwana Richard Maria. Mkutano huu umefanyika katika ukumbi wa mamlaka ya chakula na dawa TMDA jijini Mwanza. Jina langu ni Edmond Rutajama na hii ni Meli TV.
Meli TV.